Kweli. Kama mtasema kuna mabadiliko tunapendekeza, sharti mabadiliko iende kwa kila mtu. But what I must tell you is that we are not performing well as a country because I think we need to work hard on fiscal discipline and fiscal consolidation. Ukisoma hii katiba chapter 12, public finance, na ukuje uongeze na public finance management of 2012 na uangalie zile sera za kiuchumi, hatuendi fit because government is obsessed with taxation, unaona, and borrowing. But wale watu 80% wenye wako hapa wako kama mimi. Mimi sina job, nyinyi hamna job. Penye tunaweza tafuta job ama nyinyi mtafute job is in the manufacturing sector. When there is no relief in the manufacturing sector, nobody will employ you. You remain unemployed. Na utabaki kama Otieno unagwara ama unakimbia hapa na pale. Ukifika 50 ama 60 unaanza kulia. Mimi ni gwara, mimi najijua.
Ili nchi iendelee, lazima serikali ifanye nini? Ipate ushuru. Lakini kitu yenye tunafaa kukubaliana kwa saa hii, kama mahali tuko hapa, tungetambua zile vipengee ambazo tunakataa nazo na zile tunakubaliana nazo. Kama mimi nilifanya utafiti yangu nikaona kwamba kuna zile ambazo lazima zitolewe. Mojawapo ikiwa ni kwamba mtu akiwa mgonjwa na amegonjeka for one year, hiyo pesa yake akipewa kama hakuwa anaenda kazi, serikali inataka itoe ushuru kwenye hiyo pesa kama income tax. Mimi kama mtu wa kawaida nakataa hiyo. Alafu wewe je, unaikubaliana nayo? Ya pili, kulikuwa mnasema kwamba mambo na rental income ni 7.5%. Wacha kitu tunataka kusema kwamba wakiweka hiyo rental income 7.5%, landlord akitozwa hii ushuru ya 7.5% ataipitisha kutoka kwake akulete akuwekee kwako. Sasa ni wewe mpangaji utakuwa unagharamia. Yeye sasa anaitoa kwako. Kitu tunataka tuambie finance minister kama John Mbadi ni kwamba kabla hujapitisha hizi mswada ama hizi bill hii ya 7.5% ya rent ni vizuri, lakini zingatia kwamba landlord asiongezee mwananchi wa kawaida pesa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili, kuna buses, ushuru ya mabasi kama hizi zenye zinatoka hapa Kibra zinaenda town, unanipata? Zitakuwa zinatoa ushuru kila mwezi 150 shillings. Kama ni basi ya 33 seater ni 150 shillings, no, shilingi 150 kwa kila abiria. Kama ni 33 seater, sasa unapiga 150 times 33 and then hiyo ni ushuru yenye anaipitisha kila mwezi. Kitu tunafaa kuungana pamoja kama Wanakenya, kama ule Mwanakenya wa kawaida, ule Mwanakenya wa chini, ni kwamba hii pesa tena ikuwe kwamba inatozwa kwa mwenye gari, sio kwamba anakuja ya kwamba anakupitishia wewe mwenye unasafiri. Unanipata? Then kulikuwa na hiyo ya mwisho na nilikuwa najaribu kusema kwamba tukitoka hii tutoke hii, ni gani unaunga mkono, ni gani unapinga. Hii finance bill ni mzuri, lakini kuna vitu tatu zenye nataka itolewe kwa kupitia kulingana na mimi kwamba hizi pesa zisisukumwe kwa mwananchi wa kawaida. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, finance bill ama hii ushuru yenye inakuja ikuwe ni kwamba inaweza ajiri watu wengine, because number one, kwa nini nasema kwamba inaweza ajiri watu wengine? Tuseme kwamba wanataka kutoza ushuru kwa landlords hapa Kibra, watatumia kina nani kujua kwamba hii ni landlord, huyu ni landlord, huyu ni landlord, na hizi zote zote ni nyumba zake, na hawa huwa wanatumia wao, hawa huwa wanalipa rent ya kiasi hii. Fanya hivi, kama kila estate watu waandike agent wenye wanatoka hapo, ndio waandikwe kazi, ndio wanafuatilia. So inamaanisha kwamba hiyo Tunaweza tumia kwamba vijana pia wafanye nini? Wapate kazi. Unakuwa agent wa KRA ukisema kwamba hii ni hii na hii. Ya mwisho, hii sasa ni siasa. Namalizia kabisa kabisa. Bei ya gari, bei ya mafuta imepanda. Kuanzia Monday. Umesikia kwamba watu wa gari wanasema kwamba wataongeza bei ya kusafiri na asilimia 50, 50% increase. Inamaanisha kama ulikuwa unatoka Kibra na 70 bob, utakuwa unaenda na 100 na. Kitu naomba kupitia ule minister wa transport, gari ibebe excess. Gari ibebe excess, bei ibaki pale pale.
Mkiangalia hii simu, hii ni kitu nimedownload kutoka kwa the same portal hiyo ya Parliament of Kenya. Katika this document ambayo nimedownload katika hiyo portal, pia nimesikia ananiambia kuna some discussion outside that portal of Parliament, ambapo ananiambia kuna some kind of agreement. I'm saying this, sisi kama wananchi, let us go by what we are seeing in the Parliament portal. Na nataka niwaambie, it is not about here. Mko na haki ya kuandika recommendation zenu mpelekee Clerk of the National Assembly about this bill. One thing, wakili alikuwa anaongea pale, hizo vitu ambazo wakili alikuwa anaongea are the same things ambazo imefanya mimi already nimesha prepare my objections. One, it is about hii mambo ya phones. Tunaambiwa mambo zingine sijui zimejificha wapi. Ukisoma this document, let us restrict ourselves to the 25% increment kwa mambo ya simu. This 25% increment inamaanisha ya kwamba kama simu ilikuwa ni simu ya shilingi 8,000 inaenda kukua shilingi 10,000. Reasons ambazo wanapeana hapa, they are protecting local industries. I'm asking myself, ni local industry gani inatengeneza simu hapa Kenya? Nothing. The impact inaenda kukua ni kwamba hizi simu, bei ya simu inaenda kukua juu. Hii inaenda kuumiza mtu wa Kibra. Simu ndio maisha siku ya leo. Simu ndio una access nayo portal. Simu ni lecturer. The phone is everything. The phone is an office. Thank you, Mr. Motian. Another thing hawa watu wametuambia, another thing hawa watu wametuambia ni kwamba wameongeza tax ya 16% VAT on electric motorcycles and electric motor vehicles to protect local industries. Local industry ya gani hapa Kenya inatengeneza electric motor vehicles? Impact ni kwamba tunarudi nyuma kwa kutumia petroli ambayo saa hizi tayari wameongeza bei iko juu. Pia wanaenda kuinterfere na mambo ya green economy. Mambo ya pollution is back. We are rejecting this. Another thing, wametuambia mambo ya pay as you earn. We are saying pay as you earn equate restricted to somebody who is earning 50,000 and above. Sio mtu ambaye earning yake iko huku chini. We are talking about crypto. My sister was telling me, alikuwa anasema ya kwamba hii crypto hata kama tunapata pesa, tupate pesa kidogo. Introductions ambazo zimewekwa pale kwa hii mambo ya crypto, they are very harsh. Ya kwamba ukipatikana unaenda kuchajiwa na criminal. Tunasema mambo ya crypto ikuwe civil, not criminal matters. Wenye hawajui mambo ya crypto, crypto ni ile njia vijana wanatumia saa hizi kutuma pesa bila kukatwa tax. Mambo ya taxation ya M-Pesa, tunasema hii taxation ikuwe kwa watu ambayo wanatuma pesa kuanzia 5,000 every day, sio mtu anatuma shilingi 500 ati unakatwa tax. Thank you.
Of course, over the years, kila finance bill, na unajua finance inaguzia tax. So hakuna siku yenyewe mwanakenya wa kawaida anakatwa tax atanyamaza. Of course, there will have to be contentious issues that will emerge each and every financial year. But now the problem with the government of Kenya is that na washukuru sana Wakenya wametokea sahi. Kwa nini? Over the years before 2024 finance bill, Kenyans hawakuwa wanakuwa involved in such forums. Kwa nini? People were not enlightened. Sawa. After 2024, people have become much more enlightened, so the government likewise has become more smart. Nasema hivyo kwa nini? In 2024, the finance bill ilikuwa inaguzia the direct things that in affect the common mwananchi. Talk of unga, talk of bread, talk of everything. Sawa. So what the government has done this time, the government imekuwa smart that wanasemaje, wame broaden the tax base. Sawa. But ukiangalia keenly, the tax is still affecting the common mwananchi. Nasema hivyo kwa nini? Saa hii government inasema inaenda ku increase the monthly rental income tax from 7.5% to 10%. Sasa swali yangu ni, hii tax ikiongezwa, of course assumption kitu yenye government inataka to believe ni inaenda ku affect the homeowners. But swali ni the homeowners au wanaishi kwa hizo nyumba sio wao, ni common mwananchi. Unaget? And then hiyo inamaanisha more homeowners wanaenda kukuwa targeted, inamaanisha the mwananchi kama sasa sisi wenye wengi wetu tuna live in informal settlements, inamaanisha the mwananchi mwenye ako na low income ndio anaenda kuwa targeted more, rent inaenda kuongezeka na we have to suffer the consequences. Again, just to be brief, another thing kwa mitumba, sawa. Of course wanasema tumerestructure hii, watu wa mitumba walikuwa wanataxiwa different nini nini, tunaenda kunini tu nini 5%, but the reality is wenye wanatumia hizi mitumba na mambo na economics inasema clearly, sawa, tax ikiongezwa, si mwenye biashara anaenda kusuffer, ni the consumer anaenda kusuffer. Alright, so bei ya mitumba ikiongezwa inamaanisha the consumers wa mitumba ndo wanaenda kusuffer more, na the consumers wa mitumba ni nani? Not the big guys wenye wanaendesha gari, sawa? Ni sisi wananchi wa kawaida, the low income earners wenye wananini. And then to my question, final thing. Oh, question. Yes. Sasa swali yangu ni, over the years the government has been so aggressive, sawa, on wao wanaona the only way yao to raise revenue ni ku impose taxes, to impose taxes. Why hasn't the government consider reducing expenditure as a way of raising revenue or managing our revenue? Thank you.
Ili nchi iendelee, lazima serikali ifanye nini? Ipate ushuru. Lakini kitu yenye tunafaa kukubaliana kwa saa hii, kama mahali tuko hapa, tungetambua zile vipengee ambazo tunakataa nazo na zile tunakubaliana nazo. Kama mimi nilifanya utafiti yangu nikaona kwamba kuna zile ambazo lazima zitolewe. Mojawapo ikiwa ni kwamba mtu akiwa mgonjwa na amegonjeka for one year, hiyo pesa yake akipewa kama hakuwa anaenda kazi, serikali inataka itoe ushuru kwenye hiyo pesa kama income tax. Mimi kama mtu wa kawaida nakataa hiyo. Alafu wewe je, unaikubaliana nayo? Ya pili, kulikuwa mnasema kwamba mambo na rental income ni 7.5%. Wacha kitu tunataka kusema kwamba wakiweka hiyo rental income 7.5%, landlord akitozwa hii ushuru ya 7.5% ataipitisha kutoka kwake akulete akuwekee kwako. Sasa ni wewe mpangaji utakuwa unagharamia. Yeye sasa anaitoa kwako. Kitu tunataka tuambie finance minister kama John Mbadi ni kwamba kabla hujapitisha hizi mswada ama hizi bill hii ya 7.5% ya rent ni vizuri, lakini zingatia kwamba landlord asiongezee mwananchi wa kawaida pesa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili, kuna buses, ushuru ya mabasi kama hizi zenye zinatoka hapa Kibra zinaenda town, unanipata? Zitakuwa zinatoa ushuru kila mwezi 150 shillings. Kama ni basi ya 33 seater ni 150 shillings, no, shilingi 150 kwa kila abiria. Kama ni 33 Sasa unapiga 150 times 33 and then hiyo ni ushuru yenye anaipitisha kila mwezi.
Thank you.
Kitu tunafaa kuungana pamoja kama Wanakenya, kama ule Mwanakenya wa kawaida, ule Mwanakenya wa chini, ni kwamba hii pesa tena ikuwe kwamba inatozwa kwa mwenye gari, sio kwamba anakuja ya kwamba anakupitishia wewe mwenye unasafiri. Unanipata? Then kulikuwa na hiyo ya mwisho na nilikuwa najaribu kusema kwamba tukitoka hii tutoke hii, ni gani unaunga mkono, ni gani unapinga. Hii finance bill ni mzuri, lakini kuna vitu tatu zenye nataka itolewe kwa kupitia kulingana na mimi kwamba hizi pesa zisisukumwe kwa mwananchi wa kawaida. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, finance bill ama hii ushuru yenye inakuja ikuwe ni kwamba inaweza ajiri watu wengine, because number one, kwa nini nasema kwamba inaweza ajiri watu wengine? Tuseme kwamba wanataka kutoza ushuru kwa landlords hapa Kibra, watatumia kina nani kujua kwamba hii ni landlord, huyu ni landlord, huyu ni landlord, na hizi zote zote ni nyumba zake, na hawa huwa wanatumia wao huwa wanalipa rent ya kiasi hii. Fanya hivi, kama kila estate waandike agent wenye wanatoka hapo, ndio waandikwe kazi, ndio wanafuatilia. So inamaanisha kwamba hii opportunity tunaweza tumia kwamba vijana pia wafanye nini, wapate kazi. Unakuwa agent wa KRA ukisema kwamba hii ni hii na hii. Ya mwisho, hii sasa ni siasa. Namalizia kabisa kabisa. Bei ya gari, bei ya mafuta imepanda. Kuanzia Monday umesikia kwamba watu wa gari wanasema kwamba wataongeza bei ya kusafiri na asilimia 50, 50% increase. Inamaanisha kama ulikuwa unatoka Kibra na 70 bob, utakuwa unaenda na 100 na. Kitu naomba kupitia ule minister wa transport, gari ibebe excess. Gari ibebe excess, bei ibaki pale pale.
Mimi langu hapa ninalenga tu kwa Madam Malaki kuhusu GBV. Amesema ya kwamba katika hii financial bill kuna pesa zimetengwa za GBV. Ninaomba hivi, serikali kama imetenga hizo pesa zifike hapa kwa slums. Slums GBV iko too much. Tunataka watu wakuwe empowered juu ya GBV so that cases za GBV zikuwe decreased. Madam Malaki, kama hizo pesa hazitafika kwa vijiji juu ya GBV, tutakuuliza wewe. Kwa kweli, hello? Hello? Watu wakuwe empowered. Kwa sababu hizo pesa zinaingia kwa mfuko ya watu. Pesa zinaingia kwa mfuko ya watu na GBV cases zinakuwa reported every now and then. Hatupendi manyumba za watu kuvunjika ili hali pesa ziko za kuempower watu. Asante.
Haya, asante sana.
Ikuwe hapa Kenya. Wajenge viwanda kwanza, wajenge viwanda kwanza, kikombe iko wafungue, waanze kutengeneza mtumba Kenya, ndio sasa wafunge hizo matumba anatoka nje, juu hizo ndio nguo sisi tunavaa. Kwa hiyo mtu hawezi weka ati anataka kujenga kiwanda atajenga factory bila kutengeneza mtumba. Kwa hivyo mimi, opinion yangu, mimi naona hii budget ya serikali nao ni mbaya, warudie waangalie, ndio tuendelee na maisha. Kama government wanataka mambo ya matumba.
Sisi kama wananchi wa Kibra, wengi wetu hatuna hiyo ufahamu wa finance bill na vitu kama hizo, sababu it's a big document. So mimi naweza relate na sekta ya boda. Sisi tuko kama sekta ya boda, kwa sababu unapata watu wengi kwa sekta ya boda tunaibiwa na microfinancing kwa sababu hatuwezi kusoma ile vitu zote, si ndio? Now, mimi nataka tu kufikiria kama mtu wa bodaboda. Najua mimi ni kiongozi pale pia na tunajaribugi kufikiria sana na watu. So, na hii ni kwa wananchi wote.
Tuanzie hapa, tuelimishane kwa vitu ambayo kwamba ni very basic. Basic. 2009 population we were about 37 million. 2019 tulikuwa around 47 million. Sawa? Saizi tunaelekea 55 million. Now budget ya 207 to 209 ilikuwa around 1.7 million, Kibaki akiacha, si ndio? Now tume double population. Sisi kama wananchi tunafikiria aje? Tutaendelea kuwa na budget ya 1.7 ama itasonga juu? Hii inanirudisha pale kwa Kibaki, kwa sababu Kibaki alitufanyia maajabu kama Gen Z wenye tuko hapa, si ndio? Na bado alitufanyia makosa kubwa sana. Kwa nini? Sisi wote tulienda free education na tukasoma tukafika pale, but Kibaki hakuangalia end game ya hii plan yake ni gani, kwa sababu angekuwa very honest, angetafuta, angebroaden hii tax base hiyo wakati watu waanze kuzoea. Tukifika pale pia ma industries zifunguke, watu waendelee kupata kazi, si ndio? Lakini nao hiyo burden yote, tulimaliza shule, kila mtu anatafuta kazi. Hatukuambiwa tunaweza enda pale na tuji-employ, tuliambiwa mtaenda kutafuta kazi, si ndio? Na ile chaos yenye iko hapa, nafikiri Kibaki alijaribu control in a bigger way, kwa sababu introduction ya bodaboda sector, hebu imagine more than 3 million people wenye wako kwa bodaboda sector, wote wangekuwa wanalilia serikali leo, tutafutie kazi, tungekuwa na nchi aina gani? Now tuko na viongozi wanakuja kufanya correction ya ile makosa ambayo kwamba imefanyika, na wafanyi correction bila kutuhusisha. Leo tuko na President William Ruto anajaribu awezavyo kuona kwamba nchi pia inafunguka kwa uwezo mkubwa sana. Sisi tuko hapa, hatutaki kumwelewa, hatutaki kuelewa regime ambayo kwamba iko wakati ile burden imecreatiwa na watu wengine pale juu, pale nyuma. Mimi nataka niwaambie tu wananchi kitu moja.
Amalizia tafadhali.
Tufikirieni outside the box. Leo tunataka usaidizi mkubwa sana wa serikali, lakini hatutaki kufuata venye expert wanasema. Walitupia option mbili, tupange uzazi ama tu broaden our tax base. Lakini kupanga uzazi ilitushinda, sababu utaenda kwa bedroom ya mtu hautaenda. So the only option yenye imebaki leo ni hapa, na mtu amesema tu tuulize watu vizuri. Leo MCA anapewa 23 million every year. In the 5 years anafaa kutuambia 100 million. Hawa wasichana ambao kwamba wako hapa hawana kazi, uliwapeleka hapa TVET, si tuko TVET? Uliwasomesha wangapi?
Earlier on, when the panelists had the chance to talk to us about matters finance bill, I don't remember who exactly it was, and I will direct this question to him or her. They spoke about agriculture being the backbone of the economy of Kenya. So my question is about agriculture. Agriculture supports millions of Kenyans directly and indirectly. What protections are being put in place to ensure farmers are not crushed by fuel costs, fertilizer costs, and transport expenses by these taxes measures? Who spoke about agriculture? That one is to you. And also my other question is about fuel. It was, I think, 3 days back, fuel cost rised by diesel by 46 shillings and petrol by 26 shillings. This one I understand is not fully on the Kenyan government because it's about the geopolitical wars ongoing in the Middle East. What is Kenya doing to cushion these amounts so that we are not crushed as ordinary citizens who are trying to make a living every other day? Because these taxes are crazy, if we are being honest.
Thank you.
Thank you.
Thank you sana. 1 minute
So mi hapa niko na issue mbili kwanza.
One.
First, mi ni youth. Na tumesoma kile amesema na inabidi tujiundie job. Before tulikuwa tunafanya job online, alafu gava ikafanya vile ilifanya, job zikareduce online. Tukaingia busy. Sasa hizi finance bill imekuja inasema pia inataka kupiga micro SMSC. Sasa hey Joe, mumefanya independent assessment ya kuona vile effect ya hii finance bill itakaa? Because imagine saizi ni at biz nika youth, alafu mwezi wa 8 gava crash biz yangu.
Juu tu hawakufanya assessment kujua hii effect ya hii stuff itakuwa aje. Mcheki. Na mayouth wengi saizi wana run kujirania business. Mara niamke asubuhi niende kwa job ya msee anipigie kelele, anipatie headache. Mimi sitaki kufa pressure mimi.
Haya, endelea. 1 minute tafadhali.
Tunajaribu kujiundia job wenyewe, mcheki. Alafu sasa hivi wame realize okay, hawa sasa wameingia crypto. Crypto tuko crypto, si eti tuko huko hivi tunapenda huko. Tunapigwa losses. Na ndio sababu wengi tunatoa huko ndio tunaamua acha tuweke biashara yenye huko hivi chini, hata kama ni ndogo itatuingizia kitu yenye tuko sure. Sababu huku chini na wametupiga huko hivi, wametuambia tu openly wanatukujia. Sawa, ukikuja huko hivi hatuna shida, lakini sasa hii ndogo yenye tumewekelea hapa chini kwa ground. Unaona pia itahangaika.
Asante.
Kuna venye tunaumia both side, yani unapigwa left na right.
Shukrani. Shukrani.
Haitatuwezea.
Sawa.
Already kuna NGOs zenye ziko and they're dealing with that. So hata kutukata tax ati story na pulse, it doesn't make sense. Ama hiyo ni ya kwanza. Ya pili, story na gender based violence, ati sijui wanaume pia hiyo kuna organizations zenye zinadeal na isijiingize kwa mambo haiwahusu. Ifanye shughuli yenye inahusu watu. Unaona? Ama mimi naongea kitu hakuna. Ndio hiyo relationship ifike mpaka mwanaume anapigwa, ndio unataka. So hiyo shughuli ya serikali kuingilia. Kama ni kwa relationship yako na ukiona imekushinda wachana nayo, kama unaona utaendelea na hizo NGO wanaongelea.
Okay.
Ya tatu,
Haya.
hiyo ni maoni yangu, wewe kumbe yako. Ya tatu, for youth ama everyone else, just the name finance bill when I trigger some emotions, unaona? So to convince mtu hata hii kitu ni right, unaona ni right but uko na ile machungu ndani yako, like tuna need public participation as they call it. Mara mingi mingi. Hivyo. Basi kupitia mara moja.
Thank you so much.
I think ingekuwa vizuri kama tungekuwa tumepewa some documents for some of us to understand. Sahii ujue una discuss something yenye mtu hajaisoma. Si kila mtu ako online. Si kila mtu anaweza access TV kuona news. Aya, my question na sijui itaenda kwa any of you.
Okay. Haya, next time. Jamaa tusikize. Wasaweze. Haya, tusikize.
Another question is, why is the government increasing taxes instead of reducing unnecessary spending? Secondly, what is the government doing in order to protect the small businesses like on heavy taxation? Thank you.
Thank you so much.
And I want to clarify on two things. Kuna mtu amemention mambo ya mtumba tax, si ni kweli? Ukiangalia hiyo finance bill as of now, the mitumba tax ya 5% ilitolewa from the finance committee. So as it is now, that 5% increase is not there at the moment. Kitu cha pili, but all is not lost. Unajua MPs wanaweza enda parliament waidiscuss waiongeze. So you should be alert. Time inapelekwa parliament venye Agambo ametuambia for the first and second reading, ukuwe alert uone kama MP wako ataanza kuintroduce. But from the noise that was made on social media and people discussing it, it was removed. But the CS Treasury anasema that proposal was the best proposal for mitumba traders juu ni wao walimtafuta na wakaitisha hiyo 5. And before you even reject something, unafaa ujiulize as a young person, what was the initial tax before hii 5%? Nani anajua? What was the initial tax on mtumba before the 5% proposal? Nani anajua? Hakuna. But tax zenye ziko sahi ni mingi hata kuliko hiyo 5%. Kenye CS alikuwa anasema, tunyamaze ndio tuweze kusikilizana. Kenye CS alikuwa anasema ni the mitumba traders wanted a single tax. Ndio akishakuwa taxes akiwa ameleta hiyo product, asipigwe na taxes zingine zenye wanapiga. And he was giving us the best examples na watu wanafanya biashara. If you are doing a business and you want to paint your truck, maybe we eat a young captain. Hiyo truck ikitoka Kisumu mpaka hapa Kakamega, kuna tax unafaa ulipie on all the counties your car is traveling from. So the traders wenyewe wanasema we want a single tax.
Propaganda ingine ambayo imekuwa kwa social media ni there is increase on tax on smartphones. Hiyo umeisikia? Ya 25. CS on Thursday tulimuuliza tukamwambia hebu tueleze. Tukarealize kumbe initially even the tax on imported phones was 55. Wao ndio wamekaa chini wakaona badala ya kutax mtu kila stage, you rather tax them once ya 25 na iishe. But si watu wanapiga kelele kuihusu. So I am hoping wale producers wenye wameleta hizi recommendations and the Treasury will communicate that to people, watu waelewe. Before I even continue, I want to say this is the only finance bill yenye haija increase tax. Kwanza mpigie CS Mbadi makofi. Hapo niangalie, tuichambue. What this finance bill is doing, it has broadened the tax. Now, let us assume hii room sahi ni Kenya. Sisi wote ni citizens wa Kenya. Lakini tumeachia huyu mtu wa estate. Huyu ndio alisema tu anatoka estate, watu wakasema eh. Tumemwachia ni yeye peke yake analipa tax na sisi wote wengine hatulipi tax. Itakuwa a very big burden to her that if all of us paid maybe tax ya 1 bob, 1 bob, 1 bob, rather than yeye angekuwa analipa tax ya 200 bob. So if you look at this finance bill, they have broadened the tax. Madam ameongelelea mambo ya watu wa betting. Watu wenye walikuwa wanashinda hizo pesa wako wanalipa tax kitambo. Now the discussion should be, ama kitu unafaa uulize, hiyo tax ni ya pesa ngapi? Kama ni nyingi, you propose a reduction. So this finance bill is the only finance bill that has not increased taxes, but it is proposing to broaden the tax base. Ndio upate mtu kama wewe haulipi tax peke yako na mtu analipa na mtu ako estate halipi. Because the truth of the matter is matajiri kwa hii nchi hawalipi tax. You have seen the sharp boys, watu wenye wanafanya crypto, they don't pay tax on the money they make from the cryptocurrencies. But now the government inasema hatukatai umetengeneza 10 million kwa kufanya crypto, lakini si hata utoe kidogo, watu wenye ambao wanatoka places zingine, they get medicine in the hospital etc. I was just clarifying. Kitu yenye maana nataka kuchallenge Wakenya ni when we talk about the 4 trillion, we should be asking ourselves, hiyo 4 trillion inaenda wapi? Because kama 700 billion imewekwa kwa education, nani tunafaa kuwa tuna hold liable tukisikia 50 billion imepotea? It is the CS of education and the people involved in the education industry. Tukisikia pesa imepotea kwa health sector, nani tunafaa tukuwe tunashika mkono yake tunamuuliza maswali? It is the CS of health na watu ambao wanafanya kazi kwa hiyo health. Until we turn around the discussion to accountability and responsibility. Ndio kama Alionya amewekwa mahali kama CS of health na pesa imepotea, you don't start accusing the president. Na Alionya hapo hapo. Ni Alionya unafaa kumlenga mawe wa kwanza. That is the discussion we need to have. Aside from that, mimi nimekuja tu kuclarify, hata I've not made my presentation because ya vitu nimesikia. Kwa mtandao kuna propaganda inaendelea that kuna taxes on water bottle. Hiyo umesikia? Hamjasikia, kwa hivyo haijawafikia. Let me ignore that, but hakuna tax imeongezwa kwa maji hiyo yenye tunanunua, hiyo yenye tunakunywa hapa. But if you have the evidence, me I am here. My brother has said that kuna documents government haijapeana. Mimi nikaenda kwa portal ya Parliament of Kenya. Nimeenda tu nikafinya nikaangalia, ameongelelea the finance statement. This is the portal itself, budget books financial year 2026-2027. Ukiangalia hiyo list, all these documents have been highlighted ziko. There's a document called Financial Statement for Financial Year 2026-2027 in PDF form. So mimi nasema hivi, me am a Gen Z and I was on the streets in 2024, nilikuwa on the streets in 2025. Nikaenda conference moja kule Morocco. Sikwenda physically, it was online. We met young people who have gone on the streets, na haikuishia streets, they entered into offices. And they challenged us, me including, nilikuwa napiga kelele mingi sana last year. Wakaniuliza, "Alionya, leo unapiga kelele kuhusu finance bill. Do you even know where the finance bill starts? Leo unapiga kelele kuhusu the Ministry of Treasury. If you are put, kama umechaguliwa leo, umeambiwa wewe sasa ndio Minister of Treasury, will you deliver?" Ikabidi tangu 2025 mimi nilianza kufuata hii budget na finance bill tunaongelelea sasa hii, ilianza saa hii, ilianza August. Public participation ikafanywa from September to November. How many attended those public participation?
We were not invited.
Kidogo tu, you will be given time, eh?
Watu wamesema hawakukuwa invited. Hiyo nayo ni ukweli. When we went there, tulijipata watu wawili tu, young people. And we challenged the ministry and the stakeholders, tukawaambia, putting this meeting at KICC, watu wa Mathare, mtu wa Kakamega hawezi toa transport yake akuje KICC kusikiza kenye mnasema. And by that time they were discussing this budget, allocation of money to each sector. So we appreciated that they were doing the public participation. Tukasema, mimi and among other young people, we will continue doing the information to our fellow Gen Zs. But you have to delocalize budget or public participation processes. But it will happen pale KICC. Kuna hata sector groups za hapa Kibra, they were there. They were telling the government, msiwahi tena kutuambia hakuna pesa ya capitation. They were very clear, very clear to the CS. And kuna recommendations chache chache zimefanywa. So mimi nimekuja hapa, nimepeana statistics yangu. Hata sija make presentation yangu. I know I've used a lot of time. But I've seen people are getting jittery. Watu wako na maswali, I am here to answer. But ensure as you ask, don't ask emotionally. Mimi nimekosea mtu heshima kweli? Ensure you ask question and just make
Wow. She said what a man can do, a woman can do. Nice. Okay. We have contrary opinion, eh? We have different opinion. Okay, let me go to our professional, Dr. Bonyo, a writer, a polymath. Eh? Do you know who a polymath is?
I was standing on a point of order.
Value added tax, that was 16%. Number two, there was excise duty, that was 10%. Number three, there was import declaration fee, IDF, that was 2.5 to 3.5%. Number four, there was railway development levy, 1.5 to 2%. Number five, there was custom import duty, ranging from 10% to 25, depending on the specific product verification under East African Community. If you add these things, all the old taxes, they will come to around 35 to 45%. But now it has been reduced to only one, which is 25. I think we need to get things very clear. And again, before we come here and someone stand there and tell us to clap for someone, we are not here to clap for anybody. We are here to get the information. We are here for public participation. If you want to clap for Mbadi, go to Suba North. You buy this road. Hello, hello. Go kindly, kindly, just a minute.
Mimi niliorganize hii kitu because mimi na feel vijana wa Kibra, they are very much dear to me, si ndio? Mimi nilikuwa nataka kila mtu apate information, si ndio? Juu time ya vita ni sisi ndio watu tunaenda kwa vita, si ndio? Na hapa kuna siasa leo. You organize yours, I will come with my team. Kwa hii finance bill kuna watu wenye wanapeana cards kwa mabank. Kuna watu wenye wanapatiana zile cards zenye mnaona watu wana swipe nayo ATM. Watu wana supply cards kwa KCB, wana supply cards kwa Equity, wana supply cards mali mbalimbali. These people are not paying taxes.
Exactly.
Wanadhani mwenye ako na uwezo kusupply card kwa bank, huyo ni mtu mdogo? Huyo si mtu mdogo, huyo ni tajiri. Na matajiri wengi, they are tax evaders. Na sisi tunasema this time round, we will not protect tax evaders. Those tax evaders must pay tax. Na they are rich people in this country. Na wanaachia wananchi, wananchi wenye hawana uwezo wanalipa tax. That's why nyinyi mnaona hii kitu ni burdening, because most of the rich people are not paying tax. Na watu wa cards lazima walipe tax. Second thing on phones. What I want to say kuhusu simu. Hii simu kulikuwa na import duty, hiyo ni tax. Kulikuwa na import declaration, hiyo ni tax. Kulikuwa na railway levy, hiyo ni tax. Kulikuwa na VAT, hiyo ni tax. Ilikuwa na tax karibu nne. What the government has done, wame remove hizo tax zote. Then excise duty tax ilikuwa 10%. Wakasema let us remove this all of this tax and then tukuwe na excise duty to increase to 25%. Hiyo ndo kenye imefanyika. So wametoa around 30.5% imereduce. Na kitu ya mwisho, I want to tell KRA, You must and KRA must increase the revenue without increasing taxes. KRA must increase the revenue without increasing taxes. Na revenue si tax. Revenue ni avenue za kuget your tax. Sasa unapata biashara mbalimbali, watu kama mitumba. Mitumba hawakukuwa na structured system ya kuget tax. So the government came with a structured system. Mbona tunapinga? Everybody must pay tax. Ulikuwa unapata mabroka ni wengi, wanalalia wa mama wetu wa mtumba. Unapata tangu mtu atoe kitu yake Mombasa mpaka Toi, ametaxiwa over 5 times. Na government inasema to tax once and for all. Ukishaleta value import yako pale Mombasa, ni hivyo, hakuna mtu mwingine anakufuata Toi market kukutax. Ni my good friend Kotieno here amesema government ati hawatoi expenditure. Mi last time niliwatch CS Mbadi. CS Mbadi alitoa expenditure 420 billion inaenda kwa counties, 100 trillion inaenda kwa salaries za watu wetu, and then we have 700 billion inaenda kwa recurrent expenditures. Ama expenditure gani mnataka government break down? Second thing and the last thing yenye mimi nasema, tuko na watu wenye wanalia, oh, data, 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 data. Si tunasema commissioner of KRA must stop being lazy. He must analyze data za watu. Kuna watu wenye wanajifanya ati wataki KRA ati ione data zao. Kwani tax is a private thing? Tax is not a private thing. The commissioner of KRA must analyze each and everyone's data ndo wakuwe na accurate information ya kila mtu. Juu kuna watu wenye wana evade tax, wanajifanya ati mtu anajifanya yeye ni student, kumbe ni bilionea mahali na ana evade tax kwa hiyo njia. Na mimi nasema watu lazima wa file returns mapema, ndo kazi ikuwe rahisi kwa KRA, timing ikuwe, watu wa avoid jamming kwa system, ndo kazi ikuwe rahisi. Na penalties zinaletwa to enforce, penalties zinaletwa to enforce compliance. So kama hauta comply, then there will be penalties. So guys, mimi niko hapa, let us discuss finance bill. Swali yote mko nayo, no, I'm an expert. And the last thing, let us avoid being emotional. This is not about one term or two term. This is about Kenyans. This is about us. Sisi watu wa Kibra tumeumia bana. I have friends wenye
Mingi itoke kwa raia. Sawa sawa. Kuna shida yenye nimeona iko hapa, wengi wetu hatuelewi finance bill ni nini. Tunajua tu tax imeongezwa, lakini hatuelewi hii finance bill ni nini. Finance bill, it is a document yenye inakuwa, in fact it's supposed to be owned by the people. Proposals inafaa itoke kwa raia. Na every finance bill, by the way, finance bill tulianza kutumia Kenya in 1963 wakati tulipata independence. So lazima tujue hii kitu sio serikali ina prepare ituletee. Kuna proposals zinatoka kwa raia. That is the reason tuko hapa tuambie wanakibira ya kwamba in the next finance bill, that is 2027, lazima tukue part na tuandike proposal zetu mahali tunaona tunafinyika, tupeleke kwa serikali watusaidie. Sawa sawa. The problem yenye tuko naye, tunawacha organizations zingine ndio wanaandika wanatuletea. Nimesikia watu wanaongea kuhusu mtumba tax. Mtumba tax, it was a proposal ikuwe 5%. Why 5%? Mtumba tax, kuna taxes mingi ilikuwa imewekwa kwa mtumba. So proposal ilikuwa kwa watu wa mtumba. Hao ndio walienda kuona waziri na proposal zao, wakasema wanataka hizi taxes imajiwe ikuwe kitu moja, ndio ilifika ikakuwa 5%, but ilienda parliament ikarejectiwa, so that mitumba tax haiko. So tunaongea kitu ini haiko, it is not there. Nimesikia kuna wenye walikuwa wanaongea kuhusu rental income tax. Rental income tax initially it was 7.5% yenye imekuwa ikitumika. There was a proposal itoke 7.5% ifike 10%. Hiyo was the proposal from the treasury. Lakini document ilienda parliament, hiyo pia ikakataliwa. So hiyo rental income tax haiko.
In the next finance bill yenye tunaenda ongelea haiko, so tunaongea kitu yenye haiko, imeondolewa. Kuna document ya kwanza ya Finance Bill 2027 yenye inaenda round, yenye iko na hiyo kitu. The final bill haina 10%, it is 7.5. Kuna kitu ingine nasikia watu wanaongea hapa ati phone inaenda kupanda. We need to understand this. Initially yenye hata bado iko saa hii, hiyo phone, mobile phone ilikuwa na charges mingi, in fact ilikuwa na taxes tano.